Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga. Tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho.
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga. Tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho.
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga. Tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu Tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji. Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho.
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa wenyewe tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho.
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa wenyewe tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho.